Good morning, karibu AYO TV na millardayo.com. Leo ikiwa ni Oktoba 31, 2018, ndivyo ambavyo tunaumaliza mwezi huu hapa wa 10, tunaingia mwezi wa 11 siku ya kesho. Tunakuwa tunaenda kusaliwa na miezi miwili kumaliza mwaka 2018. Kikubwa, endelea kujitathmini ni kipi ambacho kwa namna moja ama nyingine ulipanga kukifanya kwa mwaka huu 2018 na unaweza kukifanikisha, na kama bado basi hakikisha unapigana ili uweze kufikia pale ambapo ulikuwa unataka. Mimi ni Pasco Mwakioma, niko tayari kwa ajili ya kukuletea habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania, na ikiwa napewa nguvu kubwa nao Vodacom, na sasa wanakuambia ishi kituzo, Tuzo Point. Tuzo zako ambazo unakuwa unazipata pale unapofanya miamala ya M-Pesa zinakusaidia wewe kuweza kununua vifurushi, lakini pia kufanyia manunuzi mbalimbali kupitia kwa mawakala wa M-Pesa. Vodacom yajayo yanafurahisha, yaliyopo yanaendelea kutudatisha zaidi. Na nianze na gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Uhuru ukweli daima linatuambia jinsi polisi walivyozima ujambazi kikomando da. Mambo sasa afunguka, asisitiza wakiibuka tena sukuma ndani. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Benki na vikoba, matukio ya uporaji kwenye taasisi za fedha na vibanda vya kutolea pesa yamedhibitiwa. Maduka, kuna wakati matukio yalikuwa ya mara kwa mara kwenye maduka hasa ya jumla, sasa shwari. Vituo vya mafuta, hakuna tukio kubwa la uhalifu kwenye maeneo haya katika siku za hivi karibuni. Lakini habari nyingine anasema wanaume wa Dar 100 watajwa kwa Makonda. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Na leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Makonda atazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tukio hili hapa. Ubunge udiwani kwa wanachama wapya CCM mwisho Novemba 15. Waziri ataja kiwango bei poa kuunganishwa umeme. Habari katika ukurasa wa 8. Dr. Bashiru akumbushia Nyerere Nkrumah vita dhidi ya umaskini. Habari zaidi katika ukurasa wa 15. Katika ukurasa wa nyuma wa habari za michezo anatuambia Uhuru michezo anatuambia serikali yaivutia pumzi Yanga. Lakini wengine anasema wingu bado jeusi mdhamini ligi kuu. Mfaransa amrithi Juma Simba. Ni uongozi wa klabu ya Simba umesema hauna mpango wa kutafuta msaidizi wa kocha Patrick Aussems kwa kuwa tayari yupo ambaye ni Adel Zlane. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi gazeti la Uhuru linaonekana namna hii hapa. Nishike gazeti la Mwananchi linasema CCM yaipa Chadema mtihani wa siku 46. Habari zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini waliofungwa miaka 30 jela ikawa maisha waachiwa huru. Ni baada ya kusota gerezani kwa miaka 15 akitumikia kifungo cha maisha kwa kosa la ubakaji wa kikundi. Hatimaye mahakama ya rufani imewarejesha uraiani wakazi wawili wa Mwanga mkoani Kilimanjaro, Richard Kimei na Emmanuel Kimaro, baada ya kutengua adhabu hiyo. Lakini Mengi yaanzisha kiwanda cha kutengeneza simu. Habari zaidi katika ukurasa wa 8. TBA yashindwa kutekeleza agizo la waziri Ndalichako. Kwa undani wa taarifa hii iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mume aliyemuua mkewe Uingereza ahukumiwa kifungo cha miaka 23 jela. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. Upande wa habari za michezo, wadau kwa Mtibwa hii shaka tupu kafu. Gazeti la Mwananchi hilo lina habari hiyo katika ukurasa wa nyuma. Hivi ndivyo inaonekana gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Nishike gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linatuambia waziri wa Nyerere ashusha rungu CCM, ataka wabunge vigogo wanaohamia toka upinzani wachunguzwe, wengi ni waganga njaa. Habari zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili. Utapeli wa aina yake waibuka msibani. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Kuna picha ya IGP Simon Sirro. Kuna picha hapa inamuonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli akiongoza kikao cha kamati kuu ya chama hicho kilichofanyika kwenye ofisi ndogo za makao makuu mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam. Picha kama unavyoiona, huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, huyu ni katibu wa CCM, huyu ni makamu mwenyekiti wa CCM Philip Mangula, huyu ni naibu katibu. Lakini Zitto Kabwe aingia matatani. Ni habari pia katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema IPP kujenga kiwanda cha simu bora na bei nafuu.
Ni gazeti la Nipashe hilo. Tarehe ya mwisho kuhamia CCM, Chama cha Mapinduzi kimetangaza tarehe ya mwisho ambapo ambiwa Novemba ni mwisho. Vibali vya ujenzi ndani ya siku 3. Nikiangalia katika upande wa habari za michezo, nasema Yanga yataja tatizo la Ajib, lakini Okwi kinachonipa makali Simba hiki, atoa sababu tatu muhimu wakati huu akitoka kutupia hat-trick na kuongoza. Ronaldo nastahili kutoa Ballon d'Or. Ni gazeti la Nipashe hilo. Gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Zito polisi wakabana mauaji ya raia Kigoma. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Watendaji waliojigawia viwanja kitanzini. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 pia. Ndege iliyoua Indonesia ilikuwa spana mkononi. Lakini waliojiuzuru ubunge Chadema wateuliwa kutetea majimbo yao CCM. Tuendako ipo siku yatasemwa yasiyoandikika leo. Kuna picha ikiwa inamuonyesha mhariri mkuu wa gazeti la Mtanzania Absalom Kibanda huyu. Lakini habari nyingine katika gazeti hili kuna habari picha ambapo inamuonyesha rais pia akiwa kwenye kikao cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM jana, ambapo iliwapitisha wale wagombea katika majimbo ambayo maeneo wamejiuzuru. Washambuliaji waweka rekodi mpya ligi kuu, kwa kuna picha ya Emmanuel Okwi. Ni ligi kuu Tanzania bara inazidi kushika kasi kufikia mzunguko wa 12, isipokuwa kwa timu tatu, Simba ambayo imecheza michezo 10, Azam michezo 11, wakati Yanga ikiwa imecheza michezo 9 hadi sasa. Mbao FC yapata sare dakika za majeruhi, habari zaidi katika ukurasa wa 22. Ja Rule amshangaa 50 Cent. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21. Hivi ndivyo gazeti la Mtanzania linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi: Ja Rule amshangaa 50 Cent. 50 Cent alinunua tiketi 200 kwa ajili ya show ya Ja Rule katika viti vya mbele ili kuhakikisha kwamba mashabiki yeye akija kukuta kwenye hiyo show basi watu wawe wachache, kwa sababu amezinunua mwenyewe, kwa hiyo hamna atakayeenda, viti vitabaki wazi. Tanzania Daima, sauti ya watu. Mabilionea wanaochakaa rumande, mabilionea wanaochakaa rumande. Wamo pia watu maarufu zaidi wenye miaka 7 selo. Kuna picha hapa, yuko Seti, huyu alikuwa ni mkurugenzi wa IPTL. Yuko Rugemalila, yuko Kitilia, huyu Kitilia alikuwa ni wa TRA, alikuwa wa TRA. Yuko Jamal Malinzi, huyu alikuwa rais wa TFF. Yuko Aveva, yuko Kaburu, huyu alikuwa ni Aveva, alikuwa ni rais mpaka sasa wa klabu ya Simba. Kaburu pia ni makamu wake. Yuko Sinare, huyu Shose Sinare, huyu alikuwa ni Miss Tanzania. Yuko Sioi, huyu ni mfanyakazi wa bank. Yuko Mwesigwa ambaye yeye ni katibu wa TFF. Lakini polisi wamwita Zito akaonyesha makaburi. Habari zaidi katika ukurasa wa 5. Dr. Mengi aanzisha kampuni ya simu Dar. Lakini habari nyingine nasema msomi 50 kwa 50 itasubiri miaka 155. Wanaume waoga kupima ukimwi. Wengi wamewafanya wake zao kuwa testa. Mama akipima anajua naye yuko salama. Katika ukurasa wa nyuma inasema Kinondoni nao wampiga pini Wema. Habari zaidi katika ukurasa wa 17. Mbao FC yavuna sare ya kibabe, Triple C kama Samata. Plujim tunastahili kuongoza ligi. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Tanzania Daima likiwa na mabilionea wanaochakaa rumande. Katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivyo. Gazeti la Habari Leo linasema 50 kupoteza kazi TTCL. Watakaopunguzwa ni wale ambao hawaendani na kasi ya teknolojia ya mawasiliano na hawawezi kubadilika. Kupunguza huko kunaendana na uboreshaji wa huduma za shirika. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Undani, Mtanzania aliyeua mke Uingereza afungwa. Lakini Tabora yaiva kwa jukwaa la biashara na uwekezaji. Kampuni kutoa ajira 2000 kwa wenye ulemavu. Maandalizi ya Stars usipime, sita za panda daraja la kwanza netball. Lakini Mwandri apania kuzirejesha Milambo Rino ligi kuu. Hivi ndivyo linaonekana gazeti la Habari Leo kwa asubuhi ya leo, na katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana hivi. Habari picha kubwa ni kikao cha Chama cha Mapinduzi CCM, kama ambavyo nishakutajia awali, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi hapo wakiwa wamekaa kujadili. Gazeti la Risasi linasema unyama ukatili kwa watoto, mama ya mkuta mazito.
Kama wewe ni mzazi kwenye uchungu, ukisoma alichofanya mwanamke huyu lazima machozi yakutoke. Umati wazingira nyumba yake, polisi watinga na silaha nzito. Steve Nyerere ammaliza Wema. JPM afanya uteuzi FCC na NHC. Birthday yake Dubai, anti aanika mamilioni aliyotumia. Lakini baada ya kuachana na Diamond, Mama Mobeto atoboa siri mwanae kutusua. Papi Kocha anaswa live na mrembo usiku. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Risasi katika ukurasa wake wa mbele kwa asubuhi ya leo. Katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Dimba linatuambia Yanga hii itaua wenye pressure, yaiua Lipuli 1-0, yaivuta mkia Azam, yaiwashia Simba and Keta. Mechi 10 tu Simba zaamua usajili mpya. Messi amponza kocha mpya Real Madrid, uchaguzi Simba moto. Lakini Zaera afunguka kususa kwa ajibu, Samata Kichuya wamjadili Clatous Chama, lakini Ambokile kiroho safi kutua Yanga. Hatufai, Messi amponza kocha mpya Real Madrid, mashabiki waanza zengwe. Dele amwaga wino Spurs hadi 2024. Hivi ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika gazeti la Dimba kwa asubuhi ya leo, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivyo. Wanaonipa nguvu kubwa ni wao Vodacom, ndio ambao wananipa nguvu kubwa ya mimi kuletea habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Endelea kukaa karibu na channel ya Millard Ayo kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma.